Mbona umenitambulisha kama dada wa kazi? Ndio umefikia hatua kunizalaulisha kiasi hicho? Nini ambacho sikijui?
Nitaenda chuo wiki ijayo. Siwezi kukuacha katika hali hii.
Nachanganyikiwa Leo. Nampenda sana Joy. Na nimegundua kwamba sio pesa zake tu, ila nina mapenzi naye.
Utafanyaje? Mbona usimove on na wanawake wako wengi?
Rio, kama unaacha kunishauri, kaa kimya tafadhali.
Hapo utanisamehe. Mzee, nimegaili kwenda chuo ili mradi ubaki kuwa salama. Achana na huyo demu, atakufikisha pabaya.
Potelea pote bwana.
Unajua kinachokuuma wewe ni kwa sababu Joy yupo na mwanaume unayemjua. Asha anakuumiza kichwa sana.
Ashi, mbona unijibu sasa? Why unitambulishe vile?
Babe, yule ni bosi wangu. Ulitaka nimwambie kwamba wewe ni mpenzi wangu na wala sijawahi kumtambulisha kwamba nina mtu hapa. Usio unapenda kulaumu kila kitu. Mimi mpaka nakuleta hapa ujue nimeriski vitu vingi. Hebu fikiria, ningekuwa na makando kando ningekuleta hapa kweli?
Nimekuelewa basi yaishe.
Mimi nakwazika sana. Sijui kwa nini hata uniamini.
Nisamehe Ashi, sikufikiria hivyo, ila nimeelewa. Sorry baby, nakupenda.
Unaonekana upo mbali sana bro. Hauna amani.
Joy, kawaida tu. Vipi ofisi mpya unaionaje? Maana mimi sio mgeni nayo.
Nitaizoea taratibu. Hata hivyo nataka kutoka, kuna mahali naenda mara moja.
Oh. Sawa. Baadaye basi.
Wow.
Babe, mimi nataka kutoka.
Nimejua leo tunashinda wote.
Aya basi, ngoja nikae. Ila nikifukuzwa kazi usinilaumu.
Baby, mbona kisirani? Nimeuliza tu jamani.
Mambo ya huku ni mengi. Naomba tukifaulu kimaisha tutakula raha. Tafadhali sana, naomba.
Sawa, nimekuelewa. Kazi njema.
Nakupenda sana. Sina zaidi yako.
Halo shemu, mzima?
Mzima Setebe, naomba kesho uje. Naboreka shemeji yangu.
Mbona unaongea kinyonge? Nini shida?
Acha tu, si ya kuongea hapa, ila mambo si mambo shemeji yangu. Njoo, pengine sitaboreka shemu.
Sawa, kesho mimi nitakuja. Nitumie nauli basi.
Sawa, utaiona.
Pole kaka. Ni kweli mimi nimeoa. Lakini ningekwambia tu. Afu sasa ongea taratibu.
Wewe ulipanga kunificha Ashi, mpaka nimeambiwa na Joy mwenyewe na ana wasiwasi na wewe.
Nisamehe Sele. Nimechanganyikiwa kinoma. Unajua leo Di katukuta hapa na Stella.
Da, sasa ikawaje?
Nimechezesha hapo kama Pele yani.
Ashi, nakuomba nyumbani mara moja.
Sawa. Di kaniita sijui kuna kesi gani huko.
Kamsikilize uje tumalize kesi yetu.
Shemeji kwema?
Mbona wasiwasi? Kwema tu na uzima upo.
Sawa, nakusikiliza.
Kuna jambo alikuwa naomba unisaidie Ash. Maana mimi na wewe tushakuwa familia sasa.
Of course nalifahamu hilo.
Kuna mtu nimetokea kumpenda sana. Na wewe ndio kunisaidia.
Nani huyo? Na kwa nini mimi nikusaidie Shem?
Kwa sababu upo naye sana karibu. Ni ndugu yako Stella. Nimetokea kumpenda sana.
Na naamini yeye ndio mwanamke ambaye anaweza akaponya maradhi yangu. Please Ash, nisaidie.
Wewe ni nani na umepata wapi ruhusa ya kuingia chooni kwangu?
Samahani, mimi ni mfanyakazi, nilikuwa nafanya usafi.
Oh. Sawa. Lakini huna ruhusa ya kuingia huku.
Sawa, haina shida, nimekuelewa. Naitwa Stella.
Sijakuuliza binti. Fanya kazi zako. Sawa.
Samahani madam, naenda.
Sikia. Nitengenezee juisi baridi na mayai. Usiweke chumvi.
Haina shida, dakika 5.
Najua nimekupa mtihani mzito sana Ash, lakini naomba nisamehe.
Hapana, mtihani mwepesi sana. Alafu yuko single yule.
Kazi kwako sasa. Lakini naomba nisaidie shemeji yangu. Niko mpweke sana. Dadangu ameshaolewa. Familia itanidharau nikikaa hivi.
Limeisha hilo. Usijieleze sana wala nini.
Nakuja Ash. Naongea na sister yangu Vai.
Hii ni nini sasa? Mbona mtihani mzito?
Ni ndugu yako Stella. Nimetokea kumpenda sana. Na naamini yeye ndio mwanamke ambaye anaweza akaponya maradhi yangu.
Wewe ni nani na umepata wapi ruhusa ya kuingia chooni kwangu?
Samahani, mimi ni mfanyakazi, nilikuwa nafanya usafi.
Oh. Sawa. Lakini huna ruhusa ya kuingia huku.
Mbona umestuka hivyo? Ukutegemea ujio wangu, sio?
Dada, sasa mambo gani ya kushtukizana jamani?
Kwa sababu unatukwepa sana Steve. Mbona Zeni hapatikani na wewe ndio ulikuwa unakaa naye?
Mimi hilo swali nishalijibu muda tu. Na mimi Zeni sipo naye muda mrefu. Kwa hiyo sina majibu kiukweli.
Steve, unamjua mamako vizuri. Hebu niambie ukweli.
Ukweli gani sasa? Paula, usinichanganye dada yangu. Sina ukweli wowote ninaojua.
Shem, nataka unipeleke sokoni nimwandalie Ashi chakula kitamu na kizuri.
Una mahaba shemeji? Ina maana leo umeamua kuingia jikoni mwenyewe?
Nataka niongee naye kiurefu, kuna vitu haviko sawa.
Acha kujipa pressure. Unajua Asha anapambana kwa ajili ya maisha yenu. Ina maana mpaka leo ulijui hilo?
Najua kila kitu, ila roho yangu inaniambia kuna vitu haviko sawa kwa kweli.
Acha kusikiliza roho yako. Unatakiwa muamini Ashi, kwa sababu kama kungekuwa na kitu cha tofauti mimi ningekwambia tu.
Usinidanganye. Unaikumbuka kauli yako ya mwisho? Sikia Shem, nataka unisaidie jambo hili moja tu, nipajue Ashi anapofanyia kazi.
Bibi yupo wapi? Mbona simuoni?
Kalala fofofo, hataki shida na mtu. Na kasema siamshwe.
Kawa mpole sana. Natamani sana kumuona huyo Vai anamkosesha amani Biteki.
Huyo Vai hana masihara baby. Yaani dakika mbili mbele. Mimi mwenyewe hivi. Kwanza hataki ujinga.
Anaonekana kiboko kabisa. Sasa mimi sina nitakoma tena.
Wala anatamani sana tuolewe. Hata na mtu wa kawaida tu. Yaani mradi kuolewa. Kama yeye Ameolewa na muuza chips ujue.
Hey. Biteke alimkubali wewe.
Atakataaje sasa? Yaani huyo dakika mbili mbele ninavyokuambia.
Sema sipati picha siku nimuone Biteke akiwa na huyo Vai.
Utamuonea huruma. Utakunywa chai na nini nikakuandalia?
Ah, chochote tu.
Haya.
Stella, mimi sitaki kuwa mtu kati kabisa. Please.
Nililijua hilo, huwezi kukubali.
Kwa hiyo wewe haumuamini Ashi, maana unaonekana kama ni mtu ambaye anataka kumchunguza.
Nani kakwambia nataka kumchunguza? Ni vibaya mimi kupajua sehemu anayofanyia kazi mume wangu?
Mwambie mwenyewe akupeleke, sio mimi. Shemi unanionea, huku ni kunitafutia lawama tu.
Sawa, nitamwambia.
Haya basi sawa, ngoja nikupeleke sokoni.
Nimegaili, nitamnunulia tu chakula. Nililijua tu. Sele sio mtu wa kumwamini. Maana kuna jambo haliko sawa. Nitajua tu.
Bibi, hii ndio ofisi yetu sasa.
Inahusiana na mambo ya filamu, maana ilivyokaakaa.
Ndiyo bibi, ila inafanya vizuri kidogo.
Sasa wewe na filamu wapi na wapi? Mbona kupoteza pesa tu mjukuu wangu?
Come on bibi, umeshaanza sasa hivi. Acha atasimamia hii kampuni, maana ana uzoefu mkubwa wa masuala ya filamu. Hata hivyo bibi yangu, nina maana kubwa sana kununua hisa katika hii kampuni.
Kama ni hivyo sawa, lakini haijakaa vizuri kwa kweli.
Bibi, ipo kwenye matengenezo. Kila kitu kitakaa sawa inshallah, usijali.
Sawa, mi sina tatizo lolote.
Sawa bibi.